Tutachukua baadhi ya vitu kuviangalia mchana wa leo, kwa sababu muda wetu sio rafiki, hatutaweza kuchukua kila kitu. Tutachukua baadhi ya vitu. Ukisoma katika Mwanzo sura ya kwanza, wakati wa uumbaji, ule uumbaji aliumbwa mtu, na Biblia inasema yule mtu alipoumbwa akamuumba mwanamume na nani? Na mwanamke. Na wale watu walipewa jina moja, wakaitwa jina gani? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sura ya kwanza yuko mtu aliyeumbwa na hakuumbwa peke yake, aliumbwa pia na mwanamke. Na Biblia inasema akaumbwa mtu mume na mwanamke, na wote walipewa jina moja la Adamu. Katika hili tulilolisoma tunaona kwamba Adamu alipokuwa anaishi ama alipoumbwa naye alikaa peke yake kabla hajapata msaidizi huyu. Na wanatheolojia wanaongea comment nyingi ama wana mambo mengi wanayoyaeleza katika eneo hili. Baadhi wanaamini Adamu aliishi miaka 150 kabla ya kumpata msaidizi. Wengine wanaenda mbali wanasema miaka 350 Adamu akiwa peke yake. Na ndipo Bwana aliposema si vema mtu huyu awe peke yake. Maana yake kuna siku na kuna miaka iliyopita mtu huyu akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema baadhi ya wanatheolojia wanasema hivyo. Lakini kinachotuaminisha kujua kwamba Adamu alikaa muda mrefu bila kuwa na mke ni kwa sababu Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake. Tafsiri yake ni nini? Kwamba alipozaliwa mpaka umri aliyokuwa nao hakuwa na mwanamke, mpaka hapo Mungu aliposema ni vema tumfanyie msaidizi mwingine wa kuweza kufanana na yeye, akaletwa mtu anayeitwa Eva. Sasa sikiliza nikuambie, Biblia imesema katika mistari tuliyoisoma kwamba hawa si wawili tena, bali amekuwa ni mtu. Hawa sio wawili tena, bali amekuwa ni mtu mmoja au ni mwili mmoja. Sasa unahisi nani mwanzilishi ama nani muasisi wa ndoa? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeasisi ndoa ni nani? Muasisi wa ndoa ni nani? Muasisi wa ndoa ni nani? Kuna mtu mwingine anajibu pale. Nimesikia kuna mtu anasema muasisi wa ndoa ni Adamu. Si mmesikia hiyo sauti huko? Sio kweli, Adamu sio muasisi. Mungu ndiye muasisi wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye muasisi wa ndoa. Kwani Adamu ndiye aliyesema si vema mtu huyu awe peke yake? Eti Adamu ndiye akasema mtu huyu si vema awe peke yake?
Bwana.
Sasa sikiliza nikuambie. Kama nilivyosema, ndoa ni makubaliano, lakini ninachotaka ujue, ndoa sio mkataba. Ndoa sio mkataba. Ndoa ni agano. Ndoa sio mkataba, ndoa ni agano. Ndio maana kuna masharti yake. Sasa ngoja nikuambie tofauti ya agano na mkataba. Kuna vitu ambavyo vinaleta utofauti wa agano na mkataba. Sikiliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuambie mambo yanayotofautisha ndoa na mkataba na agano. Agano ni la kudumu, mkataba unaweza ukavunjika. Au mkataba unaweza usio wa kudumu. Lakini agano linadumu. Agano halibadiliki, mkataba unaweza ukabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ni la kudumu, mkataba unaweza usidumu. Agano halibadiliki, mkataba unaweza ukabadilika.
Lakini agano haliwezi kutenguliwa, ila mkataba unaweza ukatenguliwa. Lakini agano haliwezi kuvunjika, ila mkataba unaweza ukavunjwa. Jamani, kuna watu wanasema wana ndoa zao za mikataba nchi za nje huko. Miezi 6 watu wako kwenye ndoa, ikimalizika biashara imefanya nini? Lakini ndoa kwa sababu sio mkataba, ni agano, ndio maana haliwezi kuvunjika. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu anaelezea alipoulizwa swali, anaelezea mambo mengi kuhusu nini? Kuhusu ndoa. Lakini pale chini anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Kwa hiyo tambua, ukiingia kwenye ndoa tambua kwamba umeingia kwenye agano na si mkataba. Huwa kuna watu, kama kuna mtu hapa anapanga kuachana na mkewe ama na mumewe baada ya kutoka hapa, naomba uahirishe katika jina la Yesu. Kwa sababu sio mkataba. Mkataba ndio unaovunjika ama unabatilishwa, lakini agano halivunjiki. Ndio maana unaona Israeli katika kitabu cha Isaya 55, kama sijakosea pale, Israeli walikuwa na utata wakafikiri Mungu amewaacha. Unajua huko wakati Mungu aliita Israeli mke wa ndoa yake. Lakini Mungu anasemaje? Anasema mimi nimewachora katika vitanga, nimeweka agano. Na agano alifanya nini? Halivunjwi. Kwa hiyo ndoa si jambo jepesi ndugu zangu kama tunavyofikiria. Ndoa ni agano, ukiingia umeingia. Kitakachokutenganisha jambo moja tu, kifo. Nje ya hapo kaa kwenye ndoa. Sasa sikiliza nikwambie. Naomba nielezee lengo la Mungu kuanzisha ndoa, au malengo ya Mungu kuanzisha ndoa. Sio rahisi kufanya kitu ambacho huna malengo nayo. Kuna lengo lililosababisha Mungu kuanzisha ndoa. Lengo la kwanza ni ushirika thabiti. Mungu alianzisha ndoa ili kuleta ushirika thabiti kwa maana ya kutegemeana na kuondoa upweke. Ndio maana Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lengo la kwanza la Mungu kuanzisha ndoa ni ushirika, kuleta ushirika thabiti ambao utakuja kuondoa upweke. Kwa hiyo Adamu alipompata Hawa, tunaona yeye mwenyewe anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa. Akampata mtu ambaye anasema anafanana naye. Upweke ukawa umeondoka, akapata mtu ambaye atashirikiana naye. Ziko juhudi nyingi ambazo zinafanyika kwa watu hata katika ngazi ya jamii. Watu wanatafuta watu wa kukaa nao karibu ili kujenga nao nini? Ushirika kwa ajili ya kupata faida mbalimbali. Lakini nataka nikueleze kwamba sababu ama lengo la Mungu kuleta ndoa ni ushirika thabiti, kwa maana kuleta ushirika kati ya mke na nani? Na mume. Hawa watu ni mwili mmoja, watakapokuwa pamoja watakuwa katika ushirika hali ya juu, tena uko thabiti na upweke utakuwa umeondoka. Lakini jambo lingine katika malengo ya Mungu kuanzisha ndoa, Mungu alianzisha ndoa ili watu wazaliane. Hebu mwambie jirani yako, watu wazaliane. Jamani, hivi mpo ama sijui leo kuna nini? Ili watu wazaliane. Yaani Mungu alianzisha ndoa, lengo la Mungu kuanzisha ndoa pia ni alitaka watu wazaliane ama watu waongezeke. Kumbuka Biblia inasema katika Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkafanye nini? Mkaonge. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Lengo la pili la Mungu kuanzisha ndoa ni watu wazaliane, yani watu waongezeke. Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Lakini huku kuzaa kunakotajwa sio kuzaa kiolela, kwamba utamkuta Asha huko mnaanza kufanya mambo yenu mtoto anapatikana. Haukuwa mpango wa Mungu. Ni kwamba watu wazaliane, watoto wazaliwe, lakini katika njia ambayo inampendeza yeye nini? Yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia inayompendeza Mungu si kiolela. Sasa usije ukaninukuu vibaya ukaondoka ukasema mchungaji alifundisha kwamba hakuna shida, tumeambiwa tuzaliane. Unaondoka hapa baada ya kufika mahali fulani unasema wewe binti uko wapi? Wewe mwanaume uko wapi? Hakuna shida, tuzaliane, maana Biblia inasema tuzaliane. Mpango wa Mungu au lengo la Mungu ni watu wazaliane, lakini kwa utaratibu uliofanya nini? Uliowekwa. Lakini lengo lingine, kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ina lengo lingine linafanana na hili nililotoka kusema, lakini hebu niseme lengo la Mungu kuanzisha ndoa ilikuwa pia ni kutimiza tendo la ndoa ambalo ndilo linaloleta sababu ama linaloingiza mchakato wa kusababisha watu wafanye nini? Waongezeke. Sasa ngoja niseme hapa, hata tulipokuwa kwenye semina tajaribu, kwa sababu watu tuna watu hawajaolewa, watu ambao hawajaoa, kwa hiyo sitaenda in deep mambo mengine. Unajua kuna watu wanafikiria labda kujamiiana ni swala ambalo si la kimungu. Lakini nataka nikueleze na nikuambie kwamba huo ni mpango wa Mungu na ni lengo la nani? La Mungu. Sasa ngoja nikupe niweke kitu hapa kwamba tunaposema agano, ndoa ni agano. Na nimesema agano alivunjiki. Agano ni la kudumu. Na niseme kwamba hakuna ndoa bila kujamiiana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naeleza malengo ya Mungu kuasisi ndoa. Nimesema ili kuleta ushirika na kuondoa upweke. Maana ya pili ni watu wazaliane ili waongeze nini? Waongezeke katika uso wa nchi. Na jambo la tatu, watu wajamiane. Na nikasema ndoa ni agano. Na ninasema hakuna ndoa bila kujamiiana. Tulipokuwa chuoni, mchungaji mmoja alitoka na swali, anauliza mwalimu kwamba mimi nilipata kizaazaa. Nilifungisha ndoa, nilipofungisha ndoa, lakini jambo la ajabu, yule mtu alikuwa anaonekana ni binti kwa nje, lakini kule ndani kule hakuwa na umbile la kike wala la kiume. Jamani, mpo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nirudie. Tendo la ndoa si jambo la ziada. Ni kati ya malengo ambayo yalisababisha Mungu aasisi nini? Aasisi ndoa. Na hapo baadaye nitakuja kuieleza vizuri faida za kazi hiyo. Na ukitaka ndoa iharibike, usifanye hilo jambo. Ulipuuzie, uone kama ni la nini, ni kama uliweke kama tairi ya akiba kwenye gari. Alafu utauona mziki wake kwenye hiyo ndoa kama itadumu. Yule mchungaji akauliza mwalimu, hali hii ikoje? Nilipata wakati mgumu, nimefungisha ndoa, lakini mtu miongoni mwa wale ambao tulifunga ndoa yake hana umbile la kiume wala la kike. Siku hiyo imeenda ikaisha ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Kijana akasema navyo umunyu birasesu.
Mwendea mchungaji akamwambia, kuna 1 2 3. Ile ndoa ilitanguliwa, ilifungwa kanisani na ikatanguliwa kanisani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja, mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo kujamiana ni lengo kati ya malengo yaliyosababisha Mungu aanzishe nini? Aanzishe ndoa. Nimesema tutaangalia kwa upana hapo baadaye. Sasa hebu nigusie baadhi ya mambo muhimu yanayotakiwa, baadhi ya mambo muhimu ambayo wanatakiwa wanandoa kuwa nayo. Ni mambo machache, nimesema ninagusa baadhi ya vitu. Baadhi ya mambo muhimu ambayo wanandoa wanapaswa kuwa nayo. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu wanandoa kuwa nalo, wanapaswa kuombea ndoa yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Wanandoa, jambo lenu la kwanza ambalo mnatakiwa kulifanya ni lazima muombee ndoa yenu. Yako makosa mengi ambayo wanafanya. Ni rahisi kuombea mambo ya mbali, ni rahisi kuombea watawala, ni rahisi kuombea watu wengine, lakini kwa bahati mbaya sana unakuja kujikuta wewe unajisahau. Unasahau kwenda mbele za Bwana kuombea ndoa yako. Sikiliza nikuambie, ndoa ni kanisa dogo. Ndoa na familia ni kanisa dogo. Na ninyi ni mashahidi, hata waimbaji wamekuwa wakiimba kwamba ibada njema inaanzia wapi? Unaweza ukashangaa, kwa nini askofu, kwa nini mchungaji mara nyingi anataka somo la ndoa lifundishwe? Ni kwa sababu ndoa na familia ndiyo kanisa la kwanza. Kama hatutakuwa na ndoa ama familia imara, hatutakuwa na kanisa imara. Narudia kauli hii. Kama hatuwezi kuwa na ndoa ambazo ni njema na nzuri, tutarajie kanisa ambalo si zuri. Hili tulilonalo na hata lile litakalokuja. Tunasema kanisa la kesho ni la watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunasema kanisa la kesho ni la watoto, la vijana ni la leo, lile la kesho ni la nani? Ni la watoto. Maana yake nini? Kama ndoa haitakuwa imara, hata familia itakuwa na shida. Maana watoto wanakop, tutaona baadaye wanakop mambo kutoka kwa nani? Kwa wazazi wao. Sasa watapita mule mule, nao watakuwa na tabia vile vile. Na kwa maana hiyo watakapochukua hatamu kuwa wachungaji au kuwa mashemasi, nao hawatafanya vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na kanisa bovu lenye misingi mibovu, kwa sababu ndoa ambalo ni kanisa la kwanza limeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ombea ndoa yako. Ili ndoa yako iendelee kuwa salama inategemeana na muda unaochukua kuombea ndoa yako. Hapo baadaye nitakueleza. Unajua baadhi ya watu wao wanafikiria utumishi. Nasema mchungaji unatupeleka wapi? Ngoja nieleze hii. Kati ya utumishi na mke wako au na mume wako, nani yuko juu? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ngoja twende hivi. Nani anapaswa kuwa first priority? Kipaumbele cha kwanza anatakiwa awe nani? Ngoja nisaidie. Kipaumbele cha kwanza lazima Mungu awe nafasi ya nini? Nafasi ya pili ni nani? Au ni nini? Nafasi ya pili ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza na muhimu katika ndoa, ombea ndoa yako. Unaweza ukasema mimi sijaolewa. Anza kuomba hata kwa mume atakaye kuoa. Omba kwa ajili ya mke utakayefanya nini?
Utakayemuoa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili awe mtu ambaye atakuwa ni mzuri, atakusaidia katika mambo unayofikiria kuyafanya. Awe mtu ambaye mtaendana naye vizuri, atakubaliana na yale ambayo ni mazuri uliyopanga kuyafanya. Unaposhindwa kuomba, kumbuka kwamba shetani yuko tayari kuvuruga ndoa yako wakati wowote. Sikiliza, shetani anajua ndoa na familia ndiyo kanisa la kwanza. Hawezi kuwaacha mkiwa mnakaa salama, ataleta vitu ambavyo kwa namna yoyote ile lazima awavuruge. Akipata mpenyo wa kuvuruga ndoa yako, hebu fikiria. Siku moja nilikuwa nasema mahali fulani wakati nafundisha somo la ndoa, nikaeleza hivi. Mchungaji amekuja amepigana na mke wake. Shemasi naye amepigana na mke wake. Wanakwaya kila mmoja, wale waliooana na kuolewa nao wamepigana na waume zao na hawajaombana misamaha. Kila mmoja anakuja wapi? Ibadani. Nikamwambia mimi huwa nawajua. Ukiona wakati wa kwanza walikuwa wanakuja, wakija ibadani wanakuja wote kwa pamoja. Lakini wakati wamezozana hawaji kwa pamoja, kila mtu anakuja njia yake. Sasa hebu fikiria hiyo ibada ikijaa watu waliogombana ama kuhasimiana huko nyumbani na wote wamekuja ibadani, hiyo ibada itakuwaje siku hiyo? Hiyo ibada itakuwa na nguvu? Haiwezi kuwa na nguvu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anachokifanya ili kusambaratisha kanisa, anaanza kwa kanisa dogo ambalo ni ndoa na nini? Na familia. Kwa sababu hata awe askofu, baba yetu ana mke, maana yake yuko kwenye ndoa. Hata awe mchungaji kama mimi, nina mke, maana yake niko kwenye ndoa. Na shetani anajua ili nimuweze huyu lazima nimpige kwenye ndoa yake, hata kuja na ujasiri. Kwa hiyo tuombee. Jambo la kwanza, lazima uombee ndoa yako. Hakikisha unaombea ndoa yako iendelee kuwa salama, kwa sababu anachokipanga shetani kwa ndoa yako sio kizuri. Hakuna siku shetani amewahi kupanga jambo jema kwa ajili ya ndoa yako. Ukae ukijua namna hii. Amini usiamini, hakuna siku ambayo shetani anapanga ndoa yako iwe salama. Anapanga ni namna gani anaweza akaanzisha akatoa ufa ili kuvuruga ndoa yako. Na kama hujaamini ili, hebu jiulize, siku unamuoa alikwambia anakupenda, baada ya miezi 6, baada ya miaka 20 ulikuwa hujawahi kusikia anakufyonza. Juzi tu amefanya hivyo. Usifikirie hilo jambo ni la kawaida. Fikiria kwamba kwa nini miaka yote hajafanya hivyo, leo anafanya jambo kama hilo. Maana yake nini? Kuna nguvu fulani imeanza kufanya nini? Kuingia katika ndoa yako. Chukua hatua za kiutendaji kuomba ili Bwana aendelee kuifunika ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu wanasema, yani mimi wasitaniwi. Ukiniletea ujinga nitakupiga alafu nitakuacha pembeni. Na mwingine anasema hapana, huniwezi. Mimi nitakuovertake. Sikiliza, huwa hakuna kumuovertake mtu kwenye ndoa. Ndoa ni agano, na agano limejengwa na Bwana mwenyewe ameliweka hilo agano. Walioko katika ndoa lazima wakae imara. Hamtakaa imara kama mkikaa mnakodoa macho bila kuombea ndoa yenu. Hebu unapoingia katika maombi yoyote, anza na ndoa yako. Ngoja nikuambie, katika ombi la kikuhani ambalo Yesu aliliomba katika ile Yohana sura ya 17, limegawanyika katika makundi matatu au manne. Niko kwenye kipengele cha mambo muhimu ambayo wanandoa kuyafanya ama kuwa nayo. Nimesema jambo la kwanza, tena usije ukasahau, ombea ndoa yako, kwa sababu haitatokea siku shetani kuwaza jambo jema kwa ajili ya ndoa yako. Na inawezekana yuko mtu alishawahi kuacha mke wake na anajua yuko salama. Hauko salama. Sikiliza nikwambie, hauko salama kwa namna yoyote ile, hauko salama. Na katika ulimwengu wa roho hata huyo naye ulio naye anahesabika kwamba wewe unafanya naye nini? Uzinzi, maana sio mke wa agano. Katika Zaburi Biblia inasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu niliofanya nao agano kwa njia ya nini? Ombea ndoa yako. Yesu alianza kujiombea yeye katika lile ombi la kikuhani la Yohana sura ya 17, ukianza mstari wa kwanza. Yesu anaomba kwa ajili yake yeye kwanza. Baada ya hapo akawakumbuka wanafunzi aliokuwa nao. Akasema, Baba, tazama hawa ulionipa.
Baada ya hapo hajaishia hapo, akaomba kwa ajili ya wale watakaookoka baada ya nini? Baada ya yeye kuwa ametwaliwa. Kwa nini alianza kujiombea mwenyewe? Nataka nikwambie usijisahau unapoingia katika maombi, hebu kumbuka ndoa yako na familia yako kwanza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ndoa yako kwanza. Wakati unashambulia, kumbuka kujikinga. Wakati unashambulia, kumbuka uwe unajilinda. Kwa sababu unaposhambulia kama hujilindi ama hujikingi, litapigwa bomu, litakupata. Kwa sababu hakuna kitu kinachofanya nini, kinachokukinga.